Niangalie, Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, nakaza mwendo kulishika lile ambalo nimeshikiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema hivi, tunaishi katika ulimwengu ambao samahani, ni wa kushikwa. Usipoelewa hii ulimwengu utashangaa. Niangalie vitu vitano, hamunielewi. Vitu vitano vinatawala hii ulimwengu. Usipoelewa hizo vitu vitano, niliwaambia baraka za Mungu ni tano. Nisikizeni watu wa Kahama, nisikizeni kwa makini. Kuna wengine wanisikizi, shauri zenu, mngojee maombi, alafu mnaombea, ndio maana hata hamfunguliwi, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Nilisema vitu vitano ndio baraka ya Mungu, si ndio? Baraka ya Mungu ni tano. Gani na gani na gani? Ya kwanza ehe, ehe. Unaona wengi hata hawajui. Sasa wataenda kuomba saa kuomba, Baba, katika jina la Yesu, achilia, achilia. Hakuna vitu Mungu anaweza achilia kama hujui hizi tano. Vitu Mungu anaachilia ni tano peke yake. That's why tuna kanisa waombaji lakini hawajui kuomba. Tuna kanisa la watu wanaokimbilia maombi lakini hawajui kutunza maombi, hawajui. Unaweza ombea mtu sasa hivi, baada ya hiyo, naomba nimwekelee mkono Jesus mighty. Baada ya hiyo unasikia yule mtu ugonjwa umemrudia. Kwa sababu gani? Badala akae asikize nimeponaje na nitaendeleaje na uponyaji wangu, yeye analala anapiga kelele, saa ya maombi kimbieni, ndo anakimbia mbele, hata ajua anakimbia nini. Sasa baraka za Mungu ni tano, na angalia vitu vitano, vitu vitano, vitu vitano vinatawala hii dunia. Vitu vingapi? Vitano. Kama Mkristo lazima uielewe ya kwamba vinatawala hii dunia. Wacha nianzie hapa, nianze wapi? Hapa. Adam si mtu wa kwanza kuumbwa. Biblia inasema kwa kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Akaumba mwanamume na mwanamke, akawaambia nendeni mkatamalaki muitiishe ardhi. Mlango wa pili akashuka chini, akachukua udongo, akatengeneza Adamu. Kulikuwa na mwanadamu katika ulimwengu wa kiroho kabla ya Adamu. Ni wachache wameanza kuipata. Yule ambaye yuko katika ulimwengu wa kiroho ana nguvu kushinda yule ambaye yuko katika ulimwengu wa kimwili. Ndio maana sisi wahubiri tunakaa kiroho, kwa sababu bila ya kiroho huwezi tamalaki. Kama uniamini, njoo hapa, jaribu kutoa pepo uone vile utapigwa makofi. Hauwezi mpaka ufike pale ambapo wanasema tamalaki, muitiishe ardhi. Sasa kuna vitu vitano usipoelewa vinatawala hii ulimwengu. Kitu ya kwanza inayotawala ulimwengu ni ardhi. Sema ardhi kwa nguvu. Sema tena, sema tena kwa nguvu. Angalia mchungaji, mimi nikitoka hapa ninaenda Kenya. Nikifika Kenya kuna pahali panaitwa mpaka, ardhi ya Tanzania na ardhi ya Kenya. Pale panalindwa na jeshi. Kwa sababu gani? Ardhi ni kitu muhimu. Siwezi vuka upande huu bila ya ruhusa ya hii serikali, na siwezi enda upande huu bila ya ruhusa ya hii serikali. Kwa sababu gani? Hata ulimwengu unajua kuna nguvu katika ardhi. Wewe ni Mtanzania kwa sababu umezaliwa ardhi ya Tanzania. Mimi ni Msomali kwa sababu nimezaliwa ardhi ya Somalia. Siwezi kuja leo, angalia, siwezi kuja leo nikasema ni Mtanzania, ni Mtanzania, nipatieni ardhi. Balozi mwenyewe atanipeleka polisi nishikwe. Lazima niombe ruhusa kuingia katika ardhi yenu. Bila ruhusa siwezi ingia katika ardhi yenu. Yaani ardhi ina nguvu hivi. Niangalie kwa makini, hakuna mhubiri duniani anatawala kama popo wa Catholic. Mnajua hivyo? Popo wa Catholic ana tauni yake.
Inaitwa Vatican City. Ana wajeshi wake, ana hela zake. Pope wa Vatican ni mhubiri kama mimi, lakini akiingia anapokelewa na rais. Rais anaacha kazi yake yote kupokea mhubiri. Wanasema Pope, Papa, Papa katutembelea Papa. Wakatoliki wote wanakutana Dar es Salaam. Nani amekuja? Papa, mhubiri wao, mhubiri wao Papa ana nguvu, lakini Papa siri yake hawezi kuhubiri kunishinda. Ninamshinda. Hawezi nitoa mapepo kunishinda, ninamshinda. Hawezi bariki watu kunishinda, ninamshinda. Siri yake ni nini? Ardhi imemkubali. Tafuta pahali popote Papa anaingia. Akiingia Tanzania, rais hakui pale, rais anasimama, anasimama. Nani atakuja? Tafadhali mwanangu mmoja njoo. Rais Mama Samia kupokea Papa anasimamaga hapa hapa, akipokea marais wengine anasimama hapa karibu na ndege, lakini Papa haruhusiwi kusimama hapo, anaruhusiwa kusimama hapa. Kwa sababu gani? Papa akiingia nchi yoyote ya Tanzania hasalimii rais kwanza, anashuka kwa ndege bila ya kupunga mkono, anasujudu, anabusu ardhi, anasalimia ardhi kwanza, anabusu ardhi kwanza. Anajua kwa sababu gani? Ardhi iko na nguvu, ardhi inaweza kukukataa, ardhi inaweza kukukubali. Nisikize kwa makini. Kaini ameuliwa, ameua Abel, si ndio bwana? Kaini ameua Abel, alafu Kaini akatoroka. Kaini hakumstaki Abel, Abel hakumamini. Kaini hakujisema akasema Bwana Yesu nimeua Abel. Wala Abel hakusema oh, Bwana Yesu nimeuliwa na Kaini. Hapana. Biblia inasema nikasikia sauti kutoka katika nchi, kwa sababu ardhi inaongea, inaweza kukukataa na inaweza kukukubali. Niangalie, niangalie, bado hamjanielewa. Abraham anaambiwa na Mungu, toka kwenu, toka kwenu uende nchi ambayo nitakupatia, nchi imejaa maziwa na asali. Abraham anatoka anaingia Kanaani, nchi iliyojaa asali na maziwa. Kanaani inamkataa Abraham. Alipoingia hivi, Biblia inasema na kukawa na njaa Kanaani. Ikabidi Abraham arudi Misri kwenda kutafuta chakula. Kwa sababu gani? Ilimkubali Isaka, ilimkubali Yakobo, ilimkataa Esau na ikamkataa Abrahamu. Ardhi, nitafutie nchi yoyote, nitakulipa milioni 40 ambayo utaingia kwa mji na hakuna mwenda wazimu. Hamjanielewa? Nitafutieni, kwa sababu lazima kuwe na mwenda wazimu. Vile ndege huwa inatua kwenye ardhi, mapepo zote haziwezi kutua kwa mtu kwanza, zinatua kwa mwenda wazimu. Lazima zitengeneze mwenda wazimu wake. Ni wachache wamenielewa. No. Lazima kwa kila mji kuwe kuna mwenda wazimu. Kwa sababu gani? Madini hayawezi kuja mpaka kwa mchungaji yakatua kwa mchungaji. Kwa mchungaji hawana kiwanja ya kutua, kwa hivyo likitua linatua kwa mwenda wazimu kwanza, ndio lije. Ndio maana kuna wenda wazimu aina tatu kwa kila mchi, kwa kila mchi kuna mwenda wazimu huwa anabeba mizigo, na unajua anabeba, haujui anabeba mzigo ni nini, utamkuta tu na kamzigo kamebeba. Kwa sababu gani? Ile ni ya majini ya nchi kavu. Alafu kuna kamwenda wazimu kikaona tu kanakimbiaga, umeshaona? Huo ni ya majini ya angani. Siwafundishi tena, nasimamisha. Bila angaliaga kama yule mwingine alikuja kurusha, alikuwa wa angani, kale kalikuwa kanakimbia alafu kanafanya hivi, ni wa angani yule, ndio wanatuaga pale. Lazima uelewe hivi vitu. So ardhi ikikukataa, kuna vitu vinakukataa.
Unalima kama rafiki yangu wa Mbeya ana eka 150, analima hakuna mazao, lakini akikodishia mtu, mtu analima anavuna mpaka anambariki na gunia 10. Kuna watu mko hapa, Kahama imerogwa, ardhi ya Kahama imewakataa. Ndio maana unanunua tomato za kuuza, kesho yake zimeharibika. Ardhi imewakataa, imetupiwa uchawi. Kiarabu wanaita turaba. Nikitaka kufunga duka lako kiuchawi, wanaenda makaburini, wanachukua mchanga. Asubuhi unaamka unakuta mchanga kwa mlango yako, alafu wewe unasema oh, ni vumbi, unafagia, kumbe ile duka ni hasara tupu. Utakula duka mpaka utaitafuna. Yaani unauza 10,000, alafu ukishauza 10,000 mahitaji ya 20,000 inatokea. Ardhi ikikukataa utafanyia kazi kazi, ardhi ikikubali kazi itakufanyia kazi. Mimi na rafiki yangu tumetoka kwa bwana mmoja bwana, tumebaki tu kuzubaa, wacha sio ushuhuda mrefu. Jamaa mdogo tu hapana bwana. Ayo, wacha nimwachie mchungaji atawapatia ushuhuda siku nyingine. Kawa akasikia sana mpaka mchungaji akamwambia unakaa utaishi miaka mingi. Yaani mmoja wa faktori yake yenyewe sijui ni bilioni ngapi. Yaani anaongea anasema mimi huwa naenda Dubai, alafu natoka naenda China, alafu natoka naenda sijui wapi, alafu naenda, alafu naja Dar es Salaam namuona mke wangu siku moja, Land Cruiser inaningoja ninaenda Lindi, nikishatoka Lindi sijui napanda ndege mpaka Mwanza, VX inanisubiri inanileta Kahama. Hiyo ndio maisha ya binadamu. Na wewe bado unaamka unapiga hesabu vile utaenda Kahama mjini. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Tunakataa hiyo roho. Yaani mchanga imekukamata. Kuna watu mchanga imewakamata, imewakataa. Yaani wewe Kahama tulikuona hivi. Njoo baby, baby njoo. Njoo baby, njoo, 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 njoo. Hivi ndio ulikuwa Kahama hivi. Hivi, hivi, hivi. Ndio tulianza kukuona. Kahama ikaanza kukuita Kahama, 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 ikakuita. Bado uko hivi, hivi, bado uko Kahama, tusimama. Kahama, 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 Kahama. Hivi sasa bado uko Kahama tu. Watu wanaendelea, we bado uko wapi? Kahama. Umekwamia Kahama, utafikiria wewe na Kahama ni mtu na mjombake. Njoo hapa mwanangu, njoo, njoo, njoo. Haya, Kahama, tunaenda Somalia, tunahubiri, tunarudi, uko youth. Bwana asifiwe. Haya, tumeenda tumehubiri, tumerudi, uko wa mama, lakini bado hujaolewa. Yaani nilikuja kuhubiri ukiwa hivi, nikarudi uko hivi, nimerudi uko youth. Sasa uko wa mama ambao hawajaolewa, si unawajuaga tu. Haya, nikaenda nikahubiri, nikahubiri wa zamani, nikahubiri Adam Haji ndio huyo, amezunguka ulimwengu mzima, amehubiri akahubiri akaona tafuta bibi, yuko wapi? Sio ni bibi, si mnisaidie bibi moja tu ainue juu mkono. Yuko wapi? Njoo bibi, njoo bibi yangu. Njoo. Njoo. Yaani narudi tena mwaka ujao uko hivi. Yaani wewe na Kahama ni kubadilisha tu miaka. Njoo baba. Hivi. Simama hapa. Simama. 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 Ardhi imekukataa. Ardhi imekukataa hivi. Yaani nimekuja nikakuhubiri uko hapa. Haya, nikaja nikahubiri uko hapa, uko hiyo. Haya, nikaja nikahubiri uko hapa kwa vijana. Wenzako wote wameolewa, wewe bado hujaolewa. Na si ati hujawahi pata mchumba, ushawahi tena 18, umeshinda wengine, utafikiri unafanya PhD. Haya, kabisa 18, wachumba 18. Haya, umekuja umefika hapa kwa mama sasa. Umejiamua sasa tu kuwe mama sasa. Mama kabisa. Hata wewe ndio bibi. Bibi, bibi, bibi. Mama Aisha, sema Mama Aisha. Kuna mama anaitwa Somalia Kismayu Mama Aisha. So hatokiji kwetu, yuko tangu awe kijana. Babangu na yeye walikuwa youth pamoja. Bado anaishi nyumba nyingine tu.
So mimi nikitaka kwenda pahali nauliza, kwa Ahmad ni wapi? Wananiambia unaenda hivi. Nauliza kwa Mama Aisha niende wapi? Nikifika kwa Mama Aisha, yaani tangu nizaliwe kwa Mama Aisha haijawahi badilika, ni pale pale, nyumba ni ile ile na haibebwi hata na mafuriko. Nyumba ya ajabu tu, ndio ujue ni ya majini, utajua ni ya majini. Kwa sababu gani? Kahama, mchanga imekukamata. Siku ile walikuwa wanakuroga. Nisikize, nisikize. Mtoto wangu mmoja anafanya kazi benki, Mchaga. Nisikize kwa makini, Mchaga. Kila wakati ni kupasuliwa, kila wakati ni kupasuliwa, sijui mara anaumwa na hapa, mara anaumwa na hapa. Mimi nikiwa nahubiri, yeye ndo amenileta tu. Nikiwa nahubiri nikasema, Mungu akanionyesha nyungu imepikwa ndizi. Ndizi unajua, wamechukua kitovu wakaweka ndani ya ndizi na pombe na wakakunywa. Mimi sikujua Wachaga ufanyaga hivyo. Unajua Wachaga ufanya hivyo? Wanakunywa kitovu ya mtoto wake. Nikaanza kutoa hiyo roho ya babu amemeza kitovu yako. Kila kitovu yako iko na babu, na kitovu ndio uhai. Wakati wote unapoota kitovu ama kitovu kinakusumbua, huwa ni uhai. Jamaa alitapika, akatapika. Hiyo ndio mwisho wa yeye kuwa mgonjwa. Kuna watu ardhi imewakataa, ardhi imewatesa, ardhi imesema hamtafanya biashara, ardhi imesema hamtaolewa, ardhi imesema mtateseka, ardhi imesema mtahangaika, utatembea, utatembea uhangaike. Bwana, kaeni tafadhali, wacha niwapatia ushuhuda kidogo. Bwana, sijui Madam President, haya kaa pale kwangu basi, kunywa kunywa maji. Unajua watoto tuwakalishe kalishe hapa ndio upako iwapige, si ndio jamani? Wapigwe pigwe na maupako. Hakuna namna nyingine tunaweza waokoa, ni hivyo tu. Kwa huduma yangu utakuta watoto wamejazana wamekaa, nikuwashika. Haya, kuja ukaa hapa madhabahuni, wakae upako iwapige tangu wao watoto. Nawaweka madhabahu. Mimi nimeokoka, nimeteseka, nimehangaika, nimebebwa na majeneza kuletwa Kenya wiki 4. Nimeteseka hata Kiswahili sijui. Nimeanza kuhubiri ndugu yangu, nahubiria watu 1000, 1000, 1000, conference imejaa pa. Tikiti ya kwenda nyumbani mchungaji sina. Natembea mguu, natembea mguu, natembea mguu mimi na mama. Alafu mtu anapita na Range Rover, anasimamisha Range Rover, anashuka chini, anasema mtumishi wa Mungu, uliniombea, nilikuwa nahitaji loan ya milioni 10, nimepata, na kushukuru, niombee. Ninambariki tena. Anapanda Range Rover, hanipatii hata shilingi, anaondoka. Anaondoka. Nahubiri, nateseka, nahangaika. Saa hii ukija kwa rumu yangu baba, umesikia nikipiga makelele? Nimepata simu kutoka Dar es Salaam. Mtu ameenda Marekani, ameniachia nyumba ya ghorofa 3 Kunduchi Beach. Ameniambia kuja uchukue, kila wakati ukija Tanzania utakuwa unalala hapo. Yeye nimemuombea zamani, hata sijui apate visa na watoto wake, amepata, anaenda Ulaya. So akasema hii nyumba hakodishi, ni ya mtumishi wa Mungu, kila akija Dar es Salaam alale. Na kuna wakati ardhi ilikuwa imenikataa, mtu wa Mungu, kunikataa, naitwa kwa watu, kwa watu, kwa watu matajiri wana magorofa yao. Rikatabashanda. Mama anasema Adam Haji, tangu niombee nimepata mapacha. Mzee anasema tangu niombee nimefungua maduka 20. Ninaomba likabozekalabashanda babalia la prakata, mpaka namgotea mama, namgotea, namwambia mama, leo tutabarikiwa leo hapa vile tumeomba watu wametajirika. Alafu ananiambia nimenunua nyumba 7, nataka uzifungue wewe. Nampatia mama haifa, namwambia leo utakula nyama. Saa hiyo tumekula sukuma kama sungura, tumechoka mpaka tumeanza kuwa green. Haya ndio hao sisi lapashekatara. Mchunga mzee anatupeleka mpaka kwa ghorofa ya 3, ombeni hii room karabababa, unajua nyinyi mna mafuta, ombeni. Tunatoa jasho kuombea sijui room 16, alafu saa ya kuondoka tunaambia mtumishi wa Bwana, Bwana awabariki sana, mmetuombea sana. Tunapewa kabasha Mama anaweka kwa pochi yake ile bahasha. Haya, tunasindikizwa mpaka kwa geti, tunatoka. Tunasema, namwambia mama, sasa utajua sisi ni wahubiri, itauba, itauba. Mama anasema ngoja kwanza nifungue bahasha, shilingi 500 ndo iko ndani. Nawaambia ukweli, ikabidi mchungaji nimwambie binti ya watu, hebu kaa kwa nyumba sasa utateseka, wacha mimi niende mlimani nipambane. Kuja kupambana mlimani, nikaota usiku. Nisikize mchungaji, true story. I wish Prosper angalikuwa hapo. Nimeota usiku, babangu amechukua picha yangu, akachukua mchanga, akapaka choo, akapaka ile mchanga kwenye picha yangu, ardhi nikataa. Nikapambana nayo, nikasikia roho yangu mpaka nikaanguka chini, kama roho nimeingiwa na kifafa, kumbe ndio zinatoka. Mimi nimetoka, sikia, ngoja msipige makofi. Mimi nimetoka baada ya hiyo maombi, nikashuka kutoka mlimani, natembea na kanzu yangu iko chafu, nimekaa mlimani, ninatembea barabarani, sina fea, naenda nyumbani kumwambia angalau Mungu amejibu. Pajero, wakati huo Pajero imekuja ikapaki mbele yangu. Bishop mmoja anaitwa Mark akashuka akapiga magoti akasema haleluya. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akasema bwana, nina mkutano mkubwa, wazungu wameachwa na ndege, wanaingia kesho, nishikie leo peke yake, leo nishikie. Nikamwambia sawa, sina nguo. Akasema nanunua viatu, nanunua. Ujue ni baada ya maombi, sijamaliza. Nimeenda nikahubiri, nikaombea wagonjwa wakapona, nikaombea kila mtu, nikasikia ndani yangu, leo ni siku yako wewe Haji kufunguliwa, wewe fungua wengine. Nikaendelea kufunga, nikajua yule pasta atanipatia sadaka nzuri, kumbe si pasta. Katikati nikiwa nasema sasa namaliza, wacha niwaombee. Kijana mmoja akainua mkono akasema, mchungaji usifunge. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akasema watu wataondoka. Nikamuuliza kuna shida gani? Akaniambia mamangu ana kansa ya mgongo, tunampeleka India. Nikauliza sasa unataka watu wabaki ya nini? Si kuja maombi? Akasema hapana, tumekuwa na mchango kwa kanisa yetu. Alipoanza hivyo mchungaji akanipata, mchungaji akaniambia tumechanga milioni 3 za Kenya, hizo ni milioni 60 zenu, 60 zenu, alafu tumebakisha milioni 1 ndio tunataka kuchanga leo. Nikamuuliza hiyo milioni 60 iko wapi? Akaniambia mweka hazina ndio ako nazo, kwa hivyo anataka kuchanga milioni 1. Nikaambia sawa, mweka hazina ni nani? Huyo hapa. Kaambia kuja hapa, simama hapa madhabahuni. Milioni 60 iko ama haiko? Iko. Ni mnataka kupeleka huyu India? Ndio, mimi nitampeleka. Milioni 60 iko eh. Nikapiga magoti, nikaambia Mungu, unajua pesa yangu unanitumia iko mbali, lakini kuna ingine nimeona hapa karibu, milioni nimeona ingine hapa karibu baba. Nikafika kwa yule mama, ameoza, amelalishwa chini. Roho ya Bwana akaniambia Jini Kabuta hajatembea miaka 18. Nikasema Jini Kabuta, na kuamrisha wewe kwanza, umeshika hela yangu mpumbavu, kuna hela yangu hapa ndani ya hiyo ugonjwa, ninaamrisha upone sasa na uondoke, hela yangu nifungue. Mama badala aamke atembee, alikimbia akafukuzwa watu wote. Leo leo akaleta, anafanya hizi hizi zinamwacha. Daktari wake alikuwa pale wa Kenya, anangoja mchango ijazi wampeleke India, na yeye pia amesahau, amesema amepona. Mama miaka 18 hajawahi kutembea. Wakaniambia mchungaji, sasa endelea kuombea watu. Nikaambia ngojeni kwanza, twende na mhasibu kwa banki, nichukue hela yangu ndio tuendelee. Nina shida mimi, nichukue hela yangu ndio tuendelee na maombi. Wakanipatia hela yangu cash, nikatoa fungu la 10. Tulikuwa niende hospitali, si nina haki naye, katoa fungu la 10, nikaweka zingine kwa banki. Nikaambia sasa, nani anataka maombi? Wakainua mkono. Nikaambia Roho wa Bwana, ujue mke wangu ana njaa, hana chakula, gusagusa wewe mwenyewe watoe mapepo. Nikachukua uba mbio mpaka kwangu nyumbani, masaa 3. Nikafika pale nikakuta Najma wangu maskini anakunywa uji na ana ujauzito wa mtoto wetu wa kwanza. Nikamwambia mama, tararararara. Mama akanipa, nikamrushia pesa ba, mama akafungua. Ngoja, mama akafungua, aliona pesa akazimia. Tutakuja naye hapa mumuulize.
Yaani tangu nimoe hatujaiona pesa imeshikana hata 1,000. Hiyo ndio amefufuka. Mamake ako hapo, anapepewa na mamake, anamuuliza mamake, Haji ameshashikwa? Haji ameshikwa? Hiyo pesa lazima ameiba, ni nyingi sana. Yeye kwa akili yake nimevunja banki. Akaambia Haji ameenda. Ujue saa hiyo tunaishi room, mchungaji, hiyo room naipenda. Saa hii ndio naipenda, zamani nilikuwa siipendi. Yaani room yetu nikilala kwa room, kichwa iko bedroom, mgongo iko sitting room, kule ni kitchen. Sasa mama anasema nataka kupika, toa mguu, nafanya hivi. Mnajua hizo room ndio tutakoishi. Mnajua? Nikamhamisha akiwa hospitali, nikaenda nikachukua bedroom tatu kubwa, si hela ipo bwana, nikailipia miezi 6, si hela iko. Akatoka hospitali, nikaambia sasa twende. Tumefika pale, mwenye nyumba ametuuliza vitu vyenu viko wapi? Hamjanielewa mchungaji. Tulikuwa na godoro moja ndogo ile ya shule, karai, stove, sufuria mbili, sahani mbili na glasi mbili. Kwa hivyo kwa karai tumeweka sahani, stove, hiyo kila kitu mama amebeba na mimi nimebeba godoro. Ndio hivyo tunahama hivi. Mwenye nyumba anza vitu vyenu mko wapi? Na tuna bedroom tatu na ndio tunahama. Shetani ashindwe. Leo ardhi itakukubali. Leo ardhi itakukubali. Leo ardhi itakukubali. Siku hiyo ndo nimejua mke wangu anajua kupika. Kumbe alikuwa hapiki vizuri kwa sababu ya stress. Sasa tuko na gas, ndo nikaanza Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi nikanunua godoro tatu na vitanda vitatu na sisi. Leo tunalala hii room, kesho tunalala hii room. Nikaambia shetani utajua mimi ni Msomali. Kesho kutwa tunahama kila room, tunalala room. Ingine tunalala mpaka saa 6, alafu tunabadilisha tunaenda kulala room nyingine. Yaani mimi nimeteseka bwana. Kwani hujaiteseka? Siku Mungu atakuinua, muonyeshe shetani. Wacha ajue Bwana amekuinua. Wacha ajue Bwana amekubariki. Wacha ajue. Kama kanunua vitu, kapeleka mke wangu dukani, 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 dukani. Mama anasema, oh, sasa sijui nichague hii, sijui nichague hii, sijui nichague hii. Mimi ni nani bwana? Mke wangu ameteseka. Nikamwambia wewe dada, kuja hapa. Hii line yote si ni size ya mke wangu wewe. Wewe hii line yote unanunua yote. Nilinunua nguo 40 kwa siku moja. Mimi sijajinunulia, yeye nilimnunulia nguo 40. Akaniuliza na wewe baba, nikamwambia mama, vaa, umenivumilia bwana. Anavaa asubuhi. Tulikuwa wageni, kuna mzee pale dukani alikuwa amesema mimi nitakufa maskini, mimi sitawahi kuendelea. Alikataa hata kutukopesha sukari robo. Siku nyingine tulikuwa tunahitaji sukari akakataa. Siku hiyo namwambia mke wangu vaa asubuhi, tunaenda mpaka pale kwa dukani kwake tunanunua mkate, mama akiwa amevaa. Alafu saa 7 mama anabadilisha nguo, anavaa nyingine na viatu vingine, tunaenda kununua unga wa sima. Alafu jioni tunaenda kuchukua nyama karibu na bucha, mama amebadilisha na viatu vingine, tunapitia pale karibu na bucha, tunamsalimia. Yale ajue mke wangu Bwana asifiwe. Na wewe pia Bwana atakubariki, Bwana atakuinua, Bwana ataachilia baraka yako. Sema amina. Ardhi, mchungaji, ikikukataa leo nitawapatanisha na ardhi. Ardhi itakubali, itapanda itamea, itapanda itazaa, itapanda itavuna. Ardhi ikikukataa, baba, ardhi ikikukataa shida tu, shida tu. Yaani ndoa inakukataa, inakukataa. Unajua ndoa zote, nani hajaolewa? Inua juu mkono wako, atakutumia msichana hajaolewa. Kama hujaolewa njoo kutumia. Kuja. Wewe ndio una shida ya mguu, nitakuombea leo utapona, usijali. Sitaki kutumia mke wa mtu. Niangalie, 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 panda hapa juu. Ndoa zote, ndoa zote. Niangalie. Ndoa zote bwana zinaanziaga hapa. Shika hii, mchungaji akifunga. Si ndio? I love you. Wewe ndio mzuri, hakuna kama wewe, nakupenda, wewe ndio chips yangu. Inafulizwa na jini Maimuna, inatoka hapa inakuja hapa.
Oh, bado nakupenda wewe, ndio wangu, wewe ndio wangu, wewe ndio wangu. Inapulizwa, inatoka hapa inakuja hapa. Oh, wewe ndio wangu, inapulizwa. Mama tangulia naja.
Muulize jirani yako, yako imefika wapi? Hebu muulize yako imefika wapi? Ni kwa sababu ardhi imekukataa, kwenu watu hawaelewi, na wakielewa ndoa mbovu.
Kabisa. Ndio maana ukitaka kujua tu umerogwa, sikiza, sikia. Nini tena, kuna shida hapo? Kuna tatizo kaka? Eh? Watakaje kwani? Nini? Oh, kitabu chake. Haya, Mungu akupatie mchungaji uolewe na mchungaji ndio usahau Biblia madhabahu. Sasa amepiga makofi amefurahi. Haya. Haya bwana, unajua inaweza kuwa unabii. Usicheze na unabii, nakujaga hivyo. Yaani kweli ndoa imekataa. Watu wanashangaa. Na ukitaka kujua umerogwa, wachana na watu wa zamani. Watu wa zamani ndio wao walikuwa wanaenda kwa neema. Wewe umeoa kizazi hiki. Mkioana mlikuwa mnaitana honey baby, si ndio? Asali, sijui mchuzi, sijui nini na nini na nini, vitu mnaitana. Mmepata tu mtoto mmoja, honey, asali, mchuzi imeisha, Baba James, Mama James. Yaani mkitaka kusalimiana mpaka James aitwe kwanza. Baba James bila James hakuna salamu. Mama James Na angalia hii, na kuambia ukweli, mtu yoyote wakati wa kuoana aliyemwita mke wake hani ama sweetie, ndoa yao haifanyiki kazi. Wajua kwa sababu gani? Hani inatengenezwa na nyuki, na nyuki atengenezi tu asali, anaumaga saa nyingine. Sweetie ni permende, pipi, na pipi ikimumunywa inafanyaje? Angalia watu wa zamani, mababu zetu, mume wangu mke wangu, na inakaa mume wangu mke wangu. Nimesikia mwingine amemwambia mwenzake you are my chips. Hakujua vile chips inakatwakatwa inawekwa kwa mafuta moto. Sasa siku nyingine wakaja kwa maombi kwangu, huyu mzee kazi yake ni kukasirika, si ni chips jamani, ikiwekwa kwa mafuta inafanyaga chips, itakosaje kukasirika? Kabisa, itakosaje kukasirika na ni chips? Haya, mama mwingine, mimi nimefanya counseling za ndoa, mama anakuja kwangu, mama anakuja kwangu, njoo bwana, njoo. Mama anakuja kwangu, alafu ananiambia unajua mume wangu hanipatigi. Mimi nimekuja kwa nyumba yao, kwa nyumba yao, kwa nyumba yao, ni engineer. Nilipokuja kwa nyumba yao nikamwambia mzee, ni watoto wangu wa kiroho, mzee bwana nasafiri, nipatie sadaka nisafiri. Mzee akatoa pesa kama milioni 1 yeye akatoa akanipa. Alafu mama akasema unajua mchungaji, nahitaji maombi, mume wangu hata anipatigi pesa. Mume wake akasema ah, baby sikupatii pesa vipi? Akafungua pochi akampa 5,000 alafu akatoka. Alafu mama akasema unaona, amekupatia milioni 1, mimi 5,000. Nikamwambia ni haki yako, si wewe ni baby. Baby hawapewi pesa nyingi, baby baby, wewe ni baby, utapata pesa nyingi, utapoteza. Asante wale wameelewa.
Ardhi.
Sasa mtoto wewe unaweza mpa huyu milioni 1, si atapoteza? Unapompa mtu baby, tayari umeingiza roho ya ubebi ndani yake. Sasa ukisikia mke wako anakukwaza, kubali, ni baby, si umemwita baby, si watoto wanakwazaga. Ukianza kumwambia mke wangu komaa, si shida, si yeye, ni wewe unamwita baby. Baby bado hawezi kukomaa, ndio maana kitu kidogo tu anakupigia simu, na wangu wajua, basi nimewasha tu kidogo, imefanya bu, lakini nimeicontrol. Sasa kama umecontrol unaniambia nini? Mbona leo mnanikasirikia?
Sema Bwana Yesu, ardhi ikanikubali, ardhi ikanikuu kwa jina la Yesu Kristo. Ardhi ikikukataa
Ni sumu. Ikikukataa mikosi na balaa ndo inakupata, mikosi na ndio inakupata.
Inakufuata. Pesa zinakukataa, pesa zinakukataa, pesa. Na rafiki yangu mmoja bwana anafanya kazi banki, amekataliwa na ardhi, ardhi imemkataa mchungaji. Yaani rafiki yangu mkubwa, ardhi imemkataa. Amepata mshahara wake milioni 2 pesa yenu, najaribu kutranslate pesa yenu. Sasa tulikuwa vijana watupu, mshahara imeingia, yeye anafanya banki, akasema haya, tulikuwa vijana 10. Ah bwana, mmesimama na mimi sana, twendeni mkakunywe soda, twendeni tukakunywe, twendeni tukakunywe, sijawasikia, twendeni tukakunywe. Asante sana. Tukafika hotelini tukakaa, akasema itisheni chapati mbili mbili na nyama. Ametuambia twende kukunywa nini? Chapati imetokea wapi? Tukapiga chapati mbili mbili, sio tulikuwa vijana tunaswaga kwa sababu hatujui jioni itakaaje. Tukapiga chapati mbili mbili, nyama karanga na soda kubwa, tukateuka. Alafu akakuja akatuambia tuombee, niombeeni bwana, mi pesa yangu hata ikae itakaaje? Ardhi umekukataa, umetuita tukakunywa soda, chapati ni ardhi ilitisha, ndio ufilisike. Ni wachache wamenielewa. Chapati na nyama na soda haikuwa kwa plani yako, lakini ardhi ikapiga hesabu ikakufilisisha vitu. Kuna watu wakishika pesa mpaka ziisha hawezi lala. Babangu alikuwa amechukua nyota yangu ya hela, mimi natoka uzunguni kwa wazungu na dola 5,000, dola 10,000 wakati huo. Ninafika nyumbani labda nina dola 200, zingine hata sijui pale zimeenda, sijui. Nikaenda Uganda nikahubiri, nikaambia shetani, mimi na wewe ndio tutajuana leo. Nikapata dola 3,000 mchungaji, nikaingia kwetu nyumbani, nikamwambia mama, nimeingia kutoka mkutano, chapati yangu iko tayari na nyama, mimi napenda sana chapati. Nikachukua ile dola ilikuwa kwa bahasha, nikaweka chini ya godoro. Mama akaniambia, unajua mume wangu tulikuwa tunakusubiri, gasi imeisha na mafuta pia imeisha, sikuweza kupika chapati. Nikamwambia mama subiri. Kaenda mpaka bedroom, nikainua pilo, nikaambia wewe leo hautoki, hakuna chakula chapati, utalala na mimi hapa. Nikamwambia mama, hata chapati nimeshiba, sitaki tena. Nikakaa, nikamwambia mama, sasa tufanyeje, tuangalie sinema. Haya, akawakisha, luku imeisha. Akaniambia baba, nunua luku. Nikaenda mpaka kwa kitanda, nikainua pilo, nikaambia bro, hata ufanyeje leo utoki hapa, tutalala sote. Kakaa pale. Haya, watoto wamelala kwa sababu ni giza kidogo. Mtoto wangu nampenda Precious ameletwa, ana malaria, anataka kwenda hospitali. Nikamshika Precious, nikamrudisha kwa kitanda, nikaenda kwa pilo, nikainua, nikaambia geuza vitu vingine, leo hatuendi hospitali, hatununui mafuta taa, leo nalala na wewe, wewe tunalala na wewe. Asubuhi mimi sijaamka mchungaji, nimelalia dola zangu. Saa ingine lazimisha pesa isitoke. Hata saa ingine unasikia harufu ya chips za ile umepata pesa, funga pua ipite, uambie leo sili chips, pesa yangu haitoki. Asubuhi anti anaanza, nasikia anti akiongea kwa nguvu, Mama Precious, Mama Precious. Auzi ati imagine kuna 5 lita ya mafuta taa ilikuwa kwa nyumba na hawajaiona. Kainua pilau nikamwambia, we unataka nikupige siku ya pili hapa? Siku ya pili. Saa ingine usipo discipline pesa yako utakufa maskini. Wewe umejua kwa sababu gani saa ile hauna pesa unakula makande ni tamu, lakini ukishapata pesa pepo anafanya ile makande inanuka vibaya, hutaki, unataka chips na kuku. Mbona usikule tu makande? Sinawauliza waswa simunijibu. Yaani wewe huyu naye ametupiwa majini. Ni nani amemleta? Nani amemleta? Hakuna mtu amemleta, ametoka tu mbinguni akashuka, ana majini huyu. Haya ni sisi. Yaani ardhi ikikukataa mchungaji, ardhi ikikukataa. Leo nasikia kuhubiri kuhusu ardhi ndio niendelee. Vitu vyako vyote vinakukataa. Angalia, utakuwa unajaribu kitu. Kwa kina mke wangu pale nimeoa, na hii ni video kwa kina mke wangu pale nimeoa, nisikize. Alipigiwa magoti siku ya harusi na mamake, siku ya harusi na mamake, akaambiwa, mwanangu, kaa hata miezi 3 kwa hii ndoa. Yaani kwa hakuna mtu kaaga kwa ndoa, ndoa haikaliki. Mamake kazaa watoto wawili out.
Si dadake sijui amezaa wangapi nje, hapazaliki. Haya, mwingine aliyekaa kwa ndoa vizuri anaitwa Madhenge sijui nani, alipata ajali akafa yeye na mke wake na watoto. Nikamwambia mke wangu haiendi hivyo, tutaombea yetu. Kuombea, ninaota mabibi, hata mke wangu ajua hata bibi yake ameenda akapaka matumbako na asali, akasema watoto wake hawataolewa. Bibi, ndio maana kitabu cha Maombolezo kinasema wazazi wetu walitenda dhambi hata hawapo. Bibi, hata mamake hana habari. Ndio namwambia mamake, mamake anashtuka, bibi amewafunga. Bwana asifiwe. Ndio tumepambana nao leo, tunaenda miaka 20 na mke wangu, dadake ameolewa, shangazi yake ameolewa. Bwana asifiwe. Kama Mungu alikuwa hataki uolewe, kama Mungu alikuwa hataki uolewe, ungalikuwa sister wa Catholic. Ukweli ama uongo? Mbona wewe si sister wa Catholic? Kwa sababu Mungu anataka uolewe. Narudia tena, kama Mungu angetaka usioe, ungalikuwa father saizi pale kwa parish, unangojea kupatia watu meza ya Bwana. Mungu amekuweka hapa kwa sababu anataka uoe
na uolewe na utaolewa, utaolewa, utaolewa.
Unajua, hata nikwambie, njoo nikwambie mwanangu, simama kidogo, utazaa mhubiri, usijali. Unajua, asante sana, nisikize. Unajua, unaweza kuwa mrembo eh? Lakini angalia, kwa sababu ardhi haitaki uolewe, majini ya ardhi yanakurembesha uso. I wish rekodi vizuri, kwa sababu hii tatizo kuna iko Tanzania. Yanakurembesha uso, unakuwa mrembo si wa kuolewa, lakini wa kufanya sex naye. Yaani kila mtu hatamani kukuoa, anatamani kufanya na wewe sex. Sex ni nini Kiswahili? Anataka, hapana, si tendo la ndoa, mapenzi. Hiyo ndio unatafuta. Anataka tu kufanya na wewe mapenzi, akishamaliza ashamalizana na wewe, na wewe ni mrembo. Kwa sababu gani? Amekupaka kitu, haukai kitu ambayo tunaita wife material, wewe unakaa sex material. Asante sana kwa jina la Yesu Kristo, ninafuta hiyo kila kitu kwa uso, nisije nikawa nimesema kwa mfano na imekuwa. Nisikize kwa makini, kuna wadada hapa, mjiangalie vizuri. Mbona kijana anakuambia anakupenda na anakukubali na mpaka anaimba mashairi yote ya Diamond, eh? Anaimba yote, anaondoka anaenda Dar es Salaam, anaimba hii nyimbo ingine, anasema nitarudi, nasema nitarudi, sijui nini nitarudi, ile ya Diamond, na harudi tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe si wife material. Ardhi imeshaondoa, wewe ni sex material, na anakubembeleza mpaka siku akishafanya na wewe tendo la ndoa, ndio story imeanza kuishia hapo. Hajibu messages haraka haraka, ndio siku hiyo unaanza kufikiria maombi. Mimi nashangaa, mimi nashangaa na mimi nashangaa, na wadada mniruhusu nishangae. Siku ile ulipata mchumba haukutuhusisha, mlienda kwa hoteli nyinyi wenyewe. Sasa mchumba amekuacha, unakuja kutuhusisha nini? Ati nataka maombi sijui nini. Siku ya kwanza mbona hukumleta? Ndio tumuombee, akikuangusha na akuache uje utuseme pasta utuombea. Wewe ulipopata utuficha. Hata alikuandikia message, uwepo wa Mungu umeshuka, Mungu mtetezi wako. Unapata message, tukutane kwa hoteli, unamwambia baby nakuja, kwa uwepo wa Mungu, na unatarajia hapo kutakuwa na ndoa. Utafanyishwa sex trade mpaka utashangaa. Wacha niwaambie mabinti zetu bwana, wasikie ukweli. Uwepo wa Bwana umeshuka. Jamaa anakuambia njoo hotelini na unamwambia naja, mbele ya ushahidi ya mbingu. Chunga sana messages unazojibu ukiwa kanisani. Chunga, huwa malaika wanaziangalia, malaika watakatifu. Huwa uwepo wa Bwana unaangalia zile messages, kwa sababu iko kwenye uwepo wa Mungu. Chunga sana, chunga, chunga sana hizo messages. Ardhi ikikukataa, ndoa inakukataa. Ardhi ikikataa, hela inakukataa. Ardhi ikikataa, afya inakukataa. Kuna watu wangapi nimewaambia ardhi inawakataa, wanakuwa wagonjwa. Unajua mchungaji, hata nikupatie siri, kuna ugonjwa na kuna msindikizaji. Hii sitaki wengine wasikie.
Kuna ugonjwa na kuna msindikizaji. Ugonjwa ni ile daktari anakudunga sindano na unapona. Msindikizaji ni ile ugonjwa ambao inakusindikiza kula hela yako aishi. Hata dawa unaandikiwa za miezi 12. Yaani dawa unaendelea. Yaani ukipata mshahara lazima kuwe na budget ya dawa. Hiyo si ugonjwa, ni msindikizaji wa kula hela zako. Siku ya leo mtapatana na ardhi kwa jina la Yesu.
Siku ya leo mtapatana na ardhi kwa jina. Nasema ardhi itawakubali. Sema Bwana Yesu, ninaamrisha ardhi inikubali, ardhi inikubali.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu mko hapa, unajua hata mimi nikwambie, siku tutajua maombi tutasaidika. Hii mambo ya rakata baba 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 baba, hata hujui shida yako ni nini. Usiombe kama hujui tatizo lako ni nini. Inaweza kuwa nyota imeibiwa kabisa na ukashindwa kufaulu. Inaweza kuwa ni ardhi imekukataa, ndio maana balaa mikosi yote inakufuata. Ardhi imekukataa kabisa, kukukataa. Yaani wewe unajaribu kila kitu, unafutika duniani. Ushaona watu wamefutika duniani? Kufutika, kufutika, kufutika. Maana ya kufutika ni kwamba yani ulipokufa habari yako ilisaulika, hakuna hata mtu anakumbuka. Ulifutika duniani. Nimekataa, hautafutika duniani.
Hata ukiondoka, kumbukumbu zako zitaongea, kumbukumbu zako zitaongea.
Hewa imekukataa, hewa imekukataa. Tafuta Msomali ambaye amekuja akafungua biashara bila ya kuongea na hewa. Tafuta Muhindi ambaye amekuja akaongea na akafungua biashara bila ya kuongea na hewa. Tafuta Mwarabu ambaye amekuja kufungua biashara bila ya kuongea na hewa. Wana utamaduni wa kwenda nje ya kijiji, alafu wanasimama wanatangaza biashara yao. Alhuda Hotel, tunakufungua Kahama, wacha watu wasikie, kwa sababu watu wanasikia kupitia hewa. Sasa wewe unasema twendeni kwa Msomali bwana, chakula ndo tamu. Kwa sababu gani? Ameongea na hewa. Hata mimi kwa ulimwengu wa kiroho nimeongea na hewa. Siwezi kuingia town nikijua Kahama ndio hii, nasema Kahama, hewa ya Kahama, tangazeni Adam Haji anakuja. Mnaanza kuambiana wenyewe, Haji anakuja, Haji anakuja. Kwa sababu gani? In the spiritual realm nimetangaza kwenye hewa.
Na ninatangaza jina lako katika hewa ya Kahama, katika hewa ya Kahama, watu wakutambue.
Wewe hujaona jamaa moja wa Dar es Salaam anaitwa Vunja Bei? Yaani ukiona tu hivi ushasema hapa ndio kwa Vunja Bei. Kwa sababu gani? Majina yake iko kwa hewa. Nimemwambia Prosper jana, unajua nimenunua kiatu kwa Vunja Bei, akaniambia pia hapa yuko. Natamani kwenda. Yaani ukisikia kuvunja bei unatamani kwenda. Kwa sababu gani? Ameshaongea na anga. Na leo tutaongea na anga
juu ya maisha yako. Utapendwa, watu watakusikia watakupenda, watu watasikia jina lako watakupenda. Sema Bwana Yesu, sisi sema Bwana Yesu, madhabahu hii ya Liberation Temple tunaitangaza kwa hewa, wacha Kahama wasikie, wacha Kahama wasikie. Ina kanisa inaitwa Liberation Temple, wacha wasikie kwa jina la Yesu. Sema amina. Na tunatangaza biashara yako.
Wangapi wafanya biashara? Simama za kumi. Wangapi wanafanya biashara? Inua juu mkono wako. Utasema haya maneno. Sikiza, Bwana Yesu, ninatangaza biashara yako, utahitaja jina kwenye hewa ya Kahama. Haya, 1 2 3. Bwana Yesu, anza. Ongelesha na hewa. Ongea na hewa, usinisubiri. Hivyo ndio unaongea na hewa polepole hivyo. Iongeleshe hewa. Iambie kutangazie biashara yako. Itangaze.
Kuna watu hapa watatajirika, nawaambia ukweli. Nasikia uwepo wa Bwana. Kuna watu watatajirika. Kuna watu watatajirika. Mimi nafanya zoezi ya kiroho. Nafanya zoezi ya kiroho. Wacha hewa itangaze. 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 Wacha hewa itangaze biashara yako. Itangaze biashara yako. Itangaze biashara yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Wangapi wanafanya kazi? Inua mkono wako, tangaza kwenye hewa jina lako.
Wazee wasikie, wakubwa wasikie. Tangaza, watu tumeangalia, tangaza, tangaza isikike, uongezwe mshahara, lazima isikike, uongezwe mshahara, upandishwe cheo, upandishwe cheo, tangaza kwenye hewa. Tunafanya vitu vya kutangaza kwenye hewa, tunafanya vitu vya kutangaza kwenye hewa. Yapakaka ya bahaya yabakabababashanga bazika kabalahaya, tunatangaza, tunatangaza jina lako kwenye hewa, tunatangaza jina lako kwenye hewa, maisha yako kwenye hewa, mabinti ambao hamjaolewa, ninatangaza majina yenu kwenye hewa. Wako watu wakiwasikia waseme nyinyi ni mabinti waongo, waseme wao nyinyi ni mabinti ambayo mnaoleka. Yale maneno yamesema kwa hewa, maneno mabaya mabaya, nayatoa kwa jina la Yesu, nayatoa.
Sema Bwana Yesu, maneno yote mabaya
Yaliyonenwa kunihusu kwenye hewa nayatoa kwa jina la Yesu. Ninaweka habari njema kunihusu kwa hewa ya karama.
Unajua kuna watu leo usiku mtalala na ushuhuda, wengine mtapigiwa masimu leo usiku. Nasema wengine mtapigiwa masimu leo usiku,
Wengine mtatafutwa leo usiku, ninasijui mnakabilia nani. Kuna watu watatafutwa leo usiku, kuna watu wanatafutwa leo usiku, kuna watu watabarikiwa leo usiku. Ninaona pesa yako ikilia, ninaona pesa ikilia, ninaona watu ikilia. Kuna mtu atapata miujiza ya hela hapa. Ninaona miujiza ya hela, ninaona miujiza ya hela, nasikia miujiza ya hela.
Kwa jina la Yesu. Kuna mtu hapa atatoka na ushuhuda. Hewa itatukubali, hewa itatangaza habari yetu mchana,
Hewa itatangaza ushindi wetu, hewa itatangaza baraka yetu, hewa itatangaza.
Inua juu mkono wako wote mbili. Naambiwa na Mungu, Mungu ameniambia kitu ya kwamba unaombea watu hewa iwatangaze, na kuna watu vitovu vyao vimeibiwa vikaenda kwa wachawi. Vitovu, mnasikia vitovu. Nataka kusaidia watu wawili ndio niendelee na mambo. Asha kaa tayari, kuna watu wawili vitovu vyao vimeibiwa,
Unaita vitovu vimeibiwa, vingine vimepelekwa kwa mganga. Leo tatu vingine vimepelekwa. Asha kaa ready, ninaitisha hizo vitovu, ninaitisha hizo vitovu, ninaona vitovu kwenye hewa vimeibiwa, ninaona vitovu vimeibiwa, ninaona vitovu vimeibiwa. Moja iko kwa mganga, tena pahali panaitwa Geita. Basi kaa tayari, kuna kitovu iko Geita, imechimbwa chini, imechimbwa chini. Ninaitisha hiyo kitovu kutoka kwa ardhi pale ambayo wamezika. Hapa Asha, ninaitisha hiyo kitovu pale ambayo wameizika, in the mighty name of Jesus. Hiyo kitovu pale wamezika.
Nyamaza kimya, lazima vitovu kwanza. Kuna vitovu,
Kuna kitovu imechukuliwa ikachomwa kaa tayari hapa. Ninaona kitovu inachomwa, angalia, ndio hiyo kitovu imechomwa. Hii ilikuwa moto, hii ilikuwa moto, hii ilikuwa moto, hii kitovu ilikuwa moto hii.
The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rabba shikatalala.
Sema Bwana Yesu, shikilia kitovu yako. Bwana Yesu, pahali popote wamepeleka kitovu yangu na sina habari, ninairudisha.
Sikiza, kuna mtu alizaliwa hospitali,
Kitovu yake ikaibiwa na mtu hospitali, wakaipeleka kwa mganga. Huyo mganga alikuwa anahitaji kitovu yake, ndio ilichukuliwa. Hata kaa tayari, hiyo kitovu ninaiona kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga. Ninaanza kuiitisha hiyo kitovu pale ambapo wameipeleka. Hata kaa tayari wewe, pale ambapo wamepeleka wewe, ile kitu mkono wako, kuna kitovu iliibiwa hospitalini. Ninaona hii hospitali, tena hospitali kubwa, wakataka kitovu yako ikaibiwa, ikapelekwa kwa mganga. Ninaongea na huyo mganga aachilie kitovu yako. Ile mtu ambaye amechukulia kitovu yako itajirika. Ninaona mtu ameitisha kitovu kusudi atajirike, mali yako imeenda.
Asha kaa tayari, kaa tayari, osha kitovu yako, funga macho.
Funga macho, funga macho. Yule anaye mtajiri na kitovu yako amejenga mpaka majumba, amejenga mpaka manyumba, amejenga mpaka manyumba. Ninasikia mapita juu yangu, amejenga mpaka majumba, amejenga mpaka majumba, ametumia kitovu yako. Ninairudisha kitovu yako sasa, ninairudisha sasa, ninairudisha sasa. Wewe yule ambaye umetumika kuondoa kitovu chako, irudishe sasa.
In the mighty name of Jesus. Nyamaza kimya. Something is happening. Kuna mtu anakombolewa, nyamazeni. Hiyo kitovu ninaongea ina mizizi. Ndio najaribu kung'oa, sina jaribu kung'oa hiyo mizizi. Kwa hivyo tulieni, tulieni, tulieni.
Mpaka leo Bwana iniambia imeng'oka, imeng'oka. Sijui ameichimbia siku ngapi, sijui ameichimbia siku ngapi, lakini leo nitaing'oa, leo nitaing'oa pale wamechimba. Ninafungua hayo makaburi ambayo wamechimbia kitovu yako, hayo makaburi ambayo yanaacha hasa tafadhali. Nikiongea ninaelewa, nikiongea ninaelewa. Tena kutikisika, hiyo ilizikwa na mtu, mtu alikufa, kitovu yake ikazikwa naye, ndio mtu mwingine akajirike. Aliambiwa alete kitovu yako, alafu izikwe na maiti, ndio huyo mtu atajirike. Hiyo utajiri wake atafilisika, hiyo utajiri wake atafilisika, hiyo utajiri wake atafilisika.
Ndio hiyo. Inua tu mkono. Sijui kwa sababu gani. Mimi nafikiria nimemaliza.
Leo Bwana anaambia kuna ingine imechimbiwa kwenye shamba, kwenye mti mkubwa, chini ya mti mkubwa, ninaona kitovu ya mti, ninaona shamba, alafu katikati ya shamba kuna mti mkubwa, kuna mti mkubwa, ndio kitovu ya mtu imezikwa pale. Wewe funga macho yako ujue, kwa sababu wakati huo ndio umezaliwa, haujui kitovu yako imepotelea wapi. Mimi ndio naitafuta kwa ramani hiyo kitovu ambayo imezikwa kwa mti katikati ya shamba ya watu, tunaifukua sasa, tunaifukua sasa, tunaifukua sasa, tunaifukua sasa. Sijui imechimbwa kiasi gani, lakini naifukua, ndio inafanya uwe fukara, ndio inakuletea umaskini, ndio inapoteza pesa yako.
Wewe inua tu mkono wako. Mimi unaiona mpaka ifukuliwe.
Malaika wa Bwana wameanza kuifikia, wameanza kuifikia. Hutateseka tena, kitovu yako inarudi, kitovu yako inarudi, kitovu yako inarudi, kitovu yako inarudi, kitovu yako inarudi. Ninaona kitovu ikirudishwa kwa jina la Yesu.
Inua tu mkono wako. In the mighty name of Jesus. Kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Kuna kitu kinatendeka. Kuna kitu kinatendeka. Njoo hapa sasa. Alo, njoo hapa. Kuna kitu kinatendeka. Endelea. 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 Lala hapo. Hivi. Endelea. Lala hivi. Hivi straight. Lala straight. Ah, hivyo na tumbo. Hivyo. Mtu mmoja amfunge na leso. Funge na leso. Isipokuwa mguu. Isipokuwa mguu. Isipokuwa mguu. Yes. Mumeona hapa kitu? Wakristo, inua juu mkono wako. Huu mguu pale uko na huu mguu pale uko hautoshani. Ndio maana atembea hivyo, miguu hazitoshani. Mmoja umenyoka zaidi. Unaona hii ni ndefu zaidi ya hii. Tutaomba Mungu zitatoshana leo. Nasema tutaomba Mungu zitatoshana. Tutaomba Mungu zitatoshana. Tutaomba Yesu wetu zitatoshana. Tutaomba Yesu wetu zitatoshana. Tutaomba Yesu wetu zitatoshana. Inua tu mkono wako in the mighty name of Jesus. Angalia, huu mguu ni mfupi, huu ni mrefu. Umegundua hiyo kitu? Wangapi wako karibu wanihakikishie? Huu mguu ni mrefu, huu ni mfupi. Umeona? Songeza hivi. Umeona hiyo kitu? Kuna mguu mmoja mrefu, mmoja mfupi. Huu hapa ni mfupi huu. Mimi najua miguu vile zinafanya. Leo atatembea kama kawaida. Inua juu mkono wako. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Kujeni muangalie hawa wawili. Angalia. Wote wameweka masikio kwenye vidole kwenye masikio yao. Wote wawili. Angalieni maajabu hapa. Wote wawili wameweka masikio. Angalia, angalia, angalia. Alafu wote wanatoa mapofu. Angalieni, angalieni. Wote wameweka masikio, masikio, masikio na wote wanatoa mapofu.
Ngojeni niwaonyeshe kitu. Tulieni niwaonyeshe kitu. Tulieni niwaonyeshe kitu. Tulieni niwaonyeshe kitu hamjawahi ona. Tulieni, tulieni, tulieni. Watu wanapotembea unaweza simama na ukatulia kama unataka kuangalia, kama sivyo utaambiwa kilichotendeka. Angalieni hapa. Naomba ushers tafadhali. Ushers, ushers. Nibebee huyo hapa hivi. Nibebee huyu. Tunaongea kuhusu watu wawili. Nibebee hapa hivi. Nataka muone kitu. Angalieni makofi vile namtoka. Haya, nibebee huyu hapa karibu naye. Nataka muone kitu. Nataka muone kitu. Nataka muone kitu cha ajabu. Nataka muone kitu cha ajabu. Angalieni hapa. Angalieni hapa. Tulia, munisikize mimi. Munisikize mimi. Angalieni kitu cha ajabu. Mpandisheni juu. Ushers, what are you doing? Anajaribu kutoroka kile nafanya. Wanaelewa kile anataka kufanya nini. Angalieni hapa, wale wanaangalia. Niwaonyeshe kitu hamjawahi ona. In the mighty name of Jesus. Mimi siogopigi majini, nilimalizana nayo kitambo sana. Kitambo sana. Huyo pia mlete hapa, pia ameingiza mkono. Mlete hapa. Mlete hapa. Simama hapa. Watu wawili, Asha, kwani mmeenda wapi? Ethiopia? Ama mnaogopa? Shika ile leso. Haya, mlete hapa. Songeza nyuma. Songeza nyuma. Nimekuambia shika leso, sijakwambia fanya chochote. Nimekuambia shika leso. Haya, nipatie leso nyingine. Niwafundishe vitu hapa. Mjue vile ya kufanya. Nataka kaleso kama akakembamba. Kaleso kokote. Chunga huyo ana ujauzito, mweke pale kando pole pole, asije akagonga. Hapa kuna vioja vitafanyika. Mwekeni kando. Kuna mtu ana leso yote anisaidie? Wapi? Yes, yeah. Haya, mwingine aje hapa. Fungua. Fungua. Asante. Inanitosha. Sasa fanya hivi mama. Nishikashanie mkono, wafunge pamoja. Funga hizi mkono pamoja na hii na hii funga pamoja. Fanya hivyo, muone kitu. Fanya kwa lazima. Funga mkono zote mbili pamoja. Alafu muone kitu. Niwaonyeshe kitu. Naonyeshe kitu hamjawahi ona. Sema Bwana Yesu. Tunataka kuona. Sema tunataka kuona vita vya majini wanaoishi ndani ya maji. Vita vya majini wanaoishi angani na vita vya majini wanaoishi kavu, nchi kavu. Hapa kuna jini la majini ili hapa, jini la nchi kavu ili hapa, na jini la baharini ili hapa. Ngoja uone. Haya, ukishafunga ondoka. Ukishamaliza kufunga kwani na kuchukua dakika. Ondoka, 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 ondoka. Waacheni hapo sasa. Waacheni. Waacheni tafadhali, ondoka. Mbona hapa? Angalieni vita vyao. Angalieni. Angalieni vita vyao. Hivi ndio majini kuwakutanisha wanapiganaga. Angalia. Hivi ndio ulimwengu wa kiroho unapigana. Angalia. Angalia. Nawafundisha kitu. Kuna jini la angani, la majini na nchi kavu.
Sema Bwana Yesu, tunawakamata wote. Sema tena, tunawakamata wote.
Angalia la nchi kavu vile linarusha mate kama nyoka. Angalia hii ni la nyuma hii. Linarusha mate kama nyoka kwa sababu mfumo wake ni wa nyoka. Mmeona hiyo kitu? Mmeona? Elekeza mkono wako hapa tuwafungue. Haya, wafungue, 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 wafungue. Nilikuwa nataka tu watu waone kitu. Wafungue, wafungue. Mmeona kitu? Ninaelewa jini la majini linakaa vipi, la nchi kavu linakaa vipi, la baharini linakaa.